Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star. Leo tuna neno kutoka Mithali sura ya 25 kuanzia mstari wa 21. Nasoma kwa jina la Yesu kwamba adui yako akiwa na njaa mpe chakula, tena akiwa ana kiu mpe maji ya kunywa, maana utatia makaa ya moto kichwani pake na Bwana atakupa thawabu. Nataka nikwambie hivi kwamba inawezekana sisi kanuni pekee ya hapa duniani imekuwa ni jino kwa jino, kwamba akimwaga mboga na we mwaga ugali. Inawezekana hichi ni kitu ambacho kimekuwa kikikusumbua sana na kimekuwa kikikunyima baraka na kimekuwa kikikufanya sasa uzidi kuteseka na kuwapa adui zako nguvu ya kukutesa, kukuumiza na kuzidi kukukalia na kukuendesha. Lakini siri pekee ya kumshinda adui sio kumkasirikia adui, sio kumwombea mabaya adui. Sisemi umvute kwako au msogeze kwako karibu, hapana, ila usimbebe ndani ya moyo wako, usikasirike juu yake, usimwazie mabaya, usimnenee mabaya, wala usimwazie, usimfikirie mabaya. Kadri unavyomwachilia adui yako, usimweke moyoni mwako na usimuone kama mbaya kwenye maisha yako, ndo unatafuta ni kama makaa ya moto unaweka juu yake. Ndio maana Mungu pale anakuambiaje kwamba adui akiwa na kiu mpe maji, akiwa na njaa mpe chakula, kwa sababu hiyo itakuwa ni thawabu kwako, lakini pia atakuwa amepaliwa makaa zaidi, kwamba yeye ametenda ubaya ukamlipa mema. Yaani mtu yeyote anayekutendea mema mabaya ukamlipa mema, yani ujue kwamba umemkalia makaa ndani ya juu ya maisha yake. Lakini pia mtu yeyote anayekutendea mazuri ukamtendea mabaya, jua wewe umejipalia makaa kwenye maisha yako. Ndio maana kwenye maisha hapa duniani, pambana kutenda mema, pambana kutowachukia na kuwabeba maadui kwenye maisha yako. Njia pekee ni kuwasamehe, kuachilia na kutowabeba moyoni. Hiyo hiyo itakuwa ni stiki, ni kipigo, utakuwa ni moto juu ya maisha yao. Leo ishi ukitafuta baraka za Mungu ili zikupiganie, zikutajirishe, zikustawishe, kwa sababu kama tunavyojua kwamba baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni ndani yake. Naitwa Apostle Johaness John. Napenda sana leo mfanikiwe, msilie, msiogope maadui, kwa sababu maadui ndio chanzo cha mafanikio yako. Asante sana, be a shining star.